Shalom. Jina langu naitwa Prophet Isaiah Nazi. Ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard, the Pioneer. Yeye ni mwanzilishi wa kanisa la Angels of God Ministry International na mimi ni mwanzilishi wa kanisa la Heaven Portal Ministry International. Kanisa langu lipo Dodoma, maeneo ya Ipagala, mataa njia ya kuelekea kwa Waziri Mkuu, mita 400 kutoka barabarani. Upande wa kulia kuna lodge moja inaitwa Upland Lodge. Nyuma ya Upland Lodge ndipo kanisa langu lilipo. Leo nimekuja na jambo moja, wewe mtu ambaye unanisikiliza, Mkristo. Hii nitaiweka sana kwa watu wanaomjua Kristo, maana wanataka wanielewe. Ningependa kwa kina sana, tumia muda wako mfupi wa dakika chache unielewe kwa hiki kitu kidogo ambacho naenda kukiachilia. Sio kidogo kwa muda, kwa maana ya mashiko, lakini tatumia muda mfupi sana nikusaidie uweze kuelewa tunaelekea wapi, tunaenda wapi. Sikia neno kutoka kwa nabii. Kabla sijaendelea, ningependa kumwita Mungu aliyezifanya mbingu na nchi aweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza au kuelewa jambo ambalo Mungu ameweka ndani yangu niweze kukusaidia wewe unanisikia. Baba, katika jina la Yesu, liinuliwe jina lako takatifu kuu mno, unastahili kupewa sifa na utukufu. Asante Kristo, asante Jehova, asante mfalme wa amani, uliyefanya makuu na kuweka hiki kitu ndani yangu na kunifunulia mafumbo yaliyofichika katika ulimwengu wa roho. Bwana, napenda kuachilia ujumbe huu kwa wanadamu, kwa dunia. Bwana, ukawaguse, kaguse maisha yao, kafungue macho yao, kawape shauku ya kujifunza na kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Baada ya kukuombea, naomba tusome maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitasoma. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, bali hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5, akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake. Na nitarudia mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 6, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza maneno matakatifu kutoka kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Tulikuwa tunaona vile Ibilisi kwa maana ya shetani alivyokuwa akimjaribu Yesu Kristo. Ukianza kujifunza na kufungua macho kwenye maandiko haya, inaonyesha the moment Jesus Christ amekaa katika roho, Biblia imesema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, ndipo yule mjaribu alipokuja kumjaribu. Hakusubiri kipindi ambacho alikuwa hajajaa. Manake ni nini? Lucifer ana tabia ya kuja kujaribu ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, ukiwa katika kiwango cha juu cha rohoni. Sidhani kama utanipata vizuri, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Yesu alianza kufanya miujiza tangu alipokuwa mtoto, lakini alipoamua kufunga, kuikabili kazi ya Injili iliyokuwa mbele yake na msalaba, aliingia kwenye maombi ya siku 40. Kabla hajamaliza mfungo wake, siku ya 40 ya mfungo wake, Biblia inasema siku 40, siku alipopata njaa na siku alipokuwa siku ya 40 ndo anamaliza mfungo wake, akiwa kwenye kilele cha juu sana cha mfungo wake, ndipo mjaribu akainuka. Ndipo Lucifer akaona sasa kuna kitu kinaenda kufanyika, akamsogelea. Biblia inasema akamchukua hadi juu ya kilele cha mlima. Lucifer alimchukua mfalme wa amani, the creator of the universe, aliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo Bwana mabwana. Anasema ufalme wake hauna mwisho. Alichukuliwa na Lucifer mpaka juu ya kilele cha mlima, mpaka juu ya mnara wa kanisa, akamwambia jitupe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kile ninachokaribia kukwambia ni kitu ambacho kidogo kitakushtua, lakini naomba Mungu akusaidie, utajifunza jambo. Nilikuwa na tafakari, kwa nini imekuwa hivi kwa upande wangu, kwa nini imekuwa hivi, lakini naomba nikusaidie. Ninayo maono ambayo Mungu amenionyesha, sio kwa sababu niliyaomba, sio kwa sababu niliomba nione hicho kitu, hapana, but yeye ameruhusu. Nakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 nilikuwa Dar es Salaam kanisani kwa babangu wa kiroho Prophet David Richard. Alinianointi rasmi kama nabii, akanipandisha madhabahu. Baada ya kunianointi akaniambia taa za mbinguni ziko juu yangu, taa, the spotlight of heavens ziko juu yangu.
The spotlights of heaven are on you.
Spotlights za mbinguni ziko juu yako sasa.
Taa za mbinguni zinakutazama wewe.
The spotlights of heaven are watching you.
Kalabosa. Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
You are truly a prophet.
wewe ni nabii kweli,
No lie.
hakuna uongo.
That is why I invited you to the altar.
Ndio maana nimekualika madhabahuni.
You are my son, but yet you are also, there is that son where I anoint you to be a prophet.
Wewe ni mtoto wangu. Unajua kuna yule mtoto ambaye nimekupaka mafuta, wewe ulizaliwa nabii.
You were born a prophet. It was good that you came to submit to this anointing.
Ilikuwa ni nzuri kwamba ulikuja kusubmit kwenye haya mafuta,
That it was not a mistake.
haikuwa kosa,
Because the anointing you're carrying, it's strange.
maana upako unaobeba sio wa kawaida.
Sio wa kawaida. I'm seeing a strong deliverance anointing.
Ninaona upako wa deliverance wa hatari,
And the angel of the Lord said, Prophet of God,
na malaika wa Bwana alisema, nabii wa Mungu,
give him the name of my, give him my name.
mpe jina langu.
I want to give you the name of your angel.
Nataka nikupe jina la malaika wako,
Because that's the only thing you need right now.
maana ndio kitu pekee unahitaji sahihi.
You are about to enter a dimension.
Unakaribia kuingia kiwango.
Yeah. Yeah. Where's Emmanuel son? Come here, son. So I'll.
Na akaniambia nakupa jina la malaika wako, maana ndicho kitu ambacho nakihitaji sasa hivi. Akaniambia atanitumia jina. Hiyo video iko YouTube, unaweza ukaenda kuangalia. Ilikuwa ibada ya breakthrough.
Baada ya kumaliza kunianoint, nikarudi. Kesho yake tarehe 7 nilianza safari nikarudi Dodoma. Nilipofika Dodoma, ilibidi niingie kwenye mfungo, maana nimeambiwa na malaika ilibidi niingie kwenye kipindi cha kukutana na huyo malaika spiritual and physical. Niliingia kwenye mfungo hiyo Jumatatu tarehe 7. Niliacha kula, niliingia kwenye mfungo, nilisafiri, nilifika hapa muda saa 7 mchana, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka jana. Nilikaa mpaka jioni. Nilipofika jioni sikula chakula, lakini kilichonishangaza kwenye yale maombi, nilikuwa siwezi kuomba. Nilifunga, nimeacha kula chakula, lakini nikitaka nao nimuombe Mungu, maneno yangu yalikuwa hayatoki kwenye kinywa changu. Siku ya kwanza tarehe 7 sikuweza kuomba. Nilikuwa nakaa sehemu yangu ya siri ya kuomba, nilikuwa maneno hayatoki kinywani. Na wakati Prophet David Richard ananianoint, kuna ndimi mpya zilianzishwa ndani yangu ambazo nilikuwa nashindwa kuzitoa katika ulimwengu wa maneno ya kusikika. Nilianza kuhangaika mwenyewe ndani, nilianza kupambana, ninawezaje haya maneno kuyatoa nje. Nilikesha hiyo siku, nilikaa madhabahuni kwangu sehemu yangu ya siri saa 3 usiku, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 sikuweza kuomba. Nilikuwa nimekaa, nilikuwa na push like gubu, but nikitoka kwenye maombi, nikitoka kwenye uwepo wa kuomba, nikikutana na mtu naweza kuzungumza, ila nikitaka kuomba, to pray, nilikuwa siwezi kuomba. Nilipata shida sana. Kesho yake Jumanne siku kulikucha vizuri, nikafanya mambo yangu kama mwanadamu, nikaingia hapa na pale, nikaenda mjini, nikarudi. Ikafika jioni nikarudi nyumbani kwangu. Niliporudi nyumbani kwangu majira ya saa raundi saa 2:30 usiku, nikakaa sehemu yangu ya kuomba. Nilijaribu tena kufungua kinywa changu kuzungumza, maneno ya kutoka kwenye kinywa changu. Niliugua kwa muda mrefu. Nilianza kuomba, nilijaribu kuomba saa 3:30 usiku, sikuweza. Saa 4 usiku sikuweza. Saa 5 usiku sikuweza kuomba. Saa 6 usiku sikuweza kuomba. Saa 7 bado maneno yalikuwa hayatoki kwenye kinywa changu. Nilikuwa nahangaika na ujiuliza, nilikuwa namwambia Mungu, umeniambia nimepewa malaika. Malaika sijamuona, hata kuomba basi nishukuru siwezi. Leo ni siku ya pili, niko kwenye mfungo, sijaomba chochote. God, what is this? Naomba unielewe hivyo. Naomba unielewe. Najua ni ngumu kunielewa, but sikuweza kuomba kwa muda wa siku mbili. Sikuweza kuomba kwa muda wa siku mbili. Nilijaribu kupush my spirit. Sio kawaida yangu. Prophet Isaiah, I can't pray. Suddenly baada ya kuanointiwa na Baba sikuweza kuomba. Sikuweza kuomba. Moyo wangu ulikuwa na mzigo ambao siwezi kuutoa. Maneno yalikuwa hayatoki kwenye kinywa changu. Siku ya Jumanne niliposimama madhabahuni naombea watu, lakini mimi nikiingia sirini mwangu nikitoe kilichopandwa ndani yangu, nilikuwa siwezi. Siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka jana, ndicho kitu ambacho nataka nikwambie. Hiyo siku ndio ilikuwa siku ambayo imeniweka leo mpaka hapa. Nina ujasiri wa kusema hiyo siku ndiyo siku iliyobadili maisha yangu. Ndipo nilielewa kwa nini Prophet aliniambia taa za mbinguni zipo juu yangu. Mwana wa Mungu, ilipofika saa 8:45 usiku, nikiwa siwezi kuomba, sikulala, nilikuwa macho na macho yangu mawili, sikuwa sijalala, macho. Nilijikuta ninaanza kumnung'unikia Mungu, kwa nini ameruhusu siku mbili siwezi kuomba bila kujua. Ghafla mbele yangu, mbele ya macho yangu kilitokea kiumbe. Kilitokea kiumbe mfano wa mwanadamu.
Kiumbe kilitokea, ilikuwa ni usiku, nilikuwa niko macho, sikulala, nilikuwa nipo macho. Kilitokea kiumbe mbele ya macho yangu, kilikuwa kimevaa, nakumbuka vizuri, I remember clearly, nakumbuka vizuri. Kiumbe kilikuwa kimevaa suruali nyeusi, kilikuwa kimevaa shati jeusi, kilikuwa kimevaa koti jeusi. Kiumbe kilikuwa half mweupe, yani ni kama mtu ambaye ni chotara, kama mtu ambaye ni shombe shombe fulani, sio mweupe sio mweusi. Kilikuwa na nywele nyeusi ndefu, maeneo zimeishia mgongoni hapa, na alikuwa kile kiumbe kilikuwa na pembe mbili ndogo nyembamba, sio nene, pembe mbili nyembamba hapa zimechomoa namna hii, nyembamba, sio kubwa, urefu namna hii, zilikuwa kama zimepanda kidogo. So kikatokea mbele yangu, moyo wangu ulishtuka. Mimi haijawahi kunitokea maisha yangu, haijawahi kutokea. Niliwahi kutokewa kipindi cha nyuma, mwaka juzi niliwahi kutokewa na kiumbe, lakini huyu wa awamu hii alinishangaza kidogo. Alitokea mbele yangu akaniita prophet. Kiumbe kikaniita Prophet Isaiah, nimekuja nataka tuzungumze. Aliposema hivyo, baada ya kuzungumza yale maneno, nilivyomuona alivyokuwa, macho yangu, ufahamu wangu, miguu yangu, nywele zangu, mifupa yangu, vyote vikajua, vikamtambua yule jamaa. Is like a man, sio mzee. Muonekano wake unaweza ukauliza prophet, kiumbe kinaonekanaje? Ni sura yake sio mzee, is a young boy, ni kijana, ni kijana, lakini sio Mwafrika, sio mzungu, ni kijana beautiful, handsome. Alikuwa amevaa smart, smart, very smart. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo, lakini macho yangu yalivyomwona, kila kitu kuhusu mimi kilitambua huyu ni nani, na nitakwambia mwishoni huyu mtu ni nani. Alipokuja mbele yangu akaniambia, prophet, nimekuja tuzungumze. Aliposema nimekuja tuzungumze, ghafla mwili wangu ukatoka kwenye, roho yangu ikatoka kwenye mwili. Roho wa Bwana, naomba unisaidie kwa mtu anayetazama aweze kuelewa kile ninachokizungumza. Roho yangu ilitoka kwenye mwili, nikajikuta mlango au poto, mwanya umefunguka mbele yangu, alafu mimi na kile kiumbe tukaingia. Ilikuwa kama handaki ambalo lilikuwa na taa ndogo zinazofifia, taa zilikuwa zinafifia, ni refu sana. Tuliingia kwenye hilo handaki. Yule kiumbe alikuwa amesimama kushoto kwangu. Yule kiumbe alikuwa amesimama kushoto kwangu, akaniambia, prophet, nimekuja tuzungumze.